Na wito umetolewa kwa jamii kuhakikisha kuwa wasichana wanapata elimu zikiwemo juhudi za kuwasaidia wale ambao walipata mimba za utotoni kurejea shuleni. Ni ushauri uliotolewa wakati wa mkutano wa wadau wakijumuisha maafisa utawala na miungano mbalimbali mjini Nambale, kama anavyotuarifu Brian Mang'oli.
Mkutano huo umeandaliwa ili kuhamasisha wanaume kuwa na jukumu la kupunguza idadi ya mimba ya utotoni kati ya wasichana. Aidha, kazi zaidi inahitajika hata ikiwa idadi ya kesi hizi imeanza kupunguka.
There's a lot of sensitization that has been done by our male champions. These are the border border, the opinion leaders, and other influential male champions in the community. And out of this, we can record that there's high rate of knowledge share on the issues of teenage pregnancy and those negative cultural barrier practices that were there.
Mimba za utotoni imelemaza masomo na wanaoendelea kufanya vyema masomoni. Aidha, Emmanuel Wabuti amewahimiza wasichana kurudi shuleni ili kujiboresha kimasomo zaidi.
Hamasisha wazazi, jamii, kanisa, wanabodaboda na kila vitengo na hata administrators ni kwamba watoto warudi shuleni.
Wa pikipiki wanaanza kufanya kazi ya bodaboda na ilhali umri wao bado unafaa kuwa shule.
Mtazamo wa Dira, Brian Mang'oli, Tandao TV.